Katika maisha yetu wapendwa, tusifadhaike. Kifo cha Yesu ni tosha. Kifo cha Yesu ni tosha. Na usilie sana kwa sababu unahangaika. Na ukitaka kufaulu kwenye maisha yako, unajua Yesu aliuawa na chuki. Wayahudi waliona kazi za Yesu, lakini chuki, chuki, chuki ndugu zangu inaua watu. Chuki. Ukiwa na chuki wewe ni muuaji. Namchukia fulani alimuua. Lakini katika kifo chake huyu Yesu, nilichotaka nikizungumzie hapa, katika maisha yetu usijaribu sana kuhangaika na shida ambayo inakukabili. Tafakari uwezo ambao Yesu ameuzalisha kwenye kifo chake. Faida ya wokovu wetu ni kutafakari na kupata faida ya yale Yesu alifanya katika kifo chake. Ukitafakari yale, ndio maana mahali fulani pameandikwa, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anatafakari kupigwa kwake, mtu huku anapona. Ukidumu na magonjwa, ukidumu na shida yako, na ukidumu na umaskini, unayahangaikia hayo, unayatafakari hayo, unayasumbua hayo, unazungukia na hayo, unapata madhaifu makubwa na madhara. Lakini ukitaka kupona, tembelea kwenye ushindi wa Yesu. Watu wa kisasa wanasema tembelea kwenye YouTube, tembelea kwenye ushindi wa Yesu. Utashangaa hata wewe bado kuhangaika, hiyo shida yako inaondoka, kwa sababu katika kifo cha Yesu alizalisha uwezo, alizalisha mamlaka. Yaliyo magumu kama miamba ilipasuka, yaliyo ya siri ya ajabu kama makaburi yalifunguka, yaliyojizuia kidini hapa mapazia makali yalipasuka ikaanguka. Hapo ulimwengu wasema kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu aliye hai.